Haleluya. Ambia jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie wewe ni mshindi. Tarajia kubarikiwa. Pigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Tupigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana akubariki mnapoketi. Karibuni sana kwa ibada hii tena. Nawakaribisha pia wapendwa katika mtandao waambatana nasi katika sehemu ya pili ya ibada hii. Ni msimu wa Krismasi umekaribia, na ni wakati tunafurahia, tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo alikuja kufanya nini? Why did Jesus Christ come physically on earth? Yesu Kristo alikuja ili kuokoa mwanadamu kutoka kwa dhambi zake. Haleluya. Katika John 3:16 nasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Na katika 1 John chapter 5 verse 11, Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 11 nasema kwamba na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, na huu uzima wa milele uko ndani ya mwana wake, na yeyote ambaye ana mwana wa Mungu ana uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kama una mwana wa Mungu una uzima wa milele. Hebu nione wale ambao wana mwana wa Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Una tumaini la uzima wa milele. Na katika Romans chapter 10 verse 9 to 10 nasema kwamba ukikiri Yesu ni Bwana na uamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu Baba alimfufua kutoka kwa wafu, utaokolewa. Haleluya. So Yesu Kristo alikuja ili kuokoa mwanadamu kutoka kwa dhambi zake. Nastahili kutubu dhambi kwa Yesu, anakusamehe dhambi zako, unakuwa na tumaini la uzima wa milele. Jambo la pili, Yesu alikuja ili awe nuru ya wanadamu. Alikuja kama nuru ya wanadamu. Hiyo tunaipata katika Yohana 1 mstari wa 3. Nasema kwamba ndani yake kulikuwa na nuru, na hiyo nuru ni uzima wa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Hiyo nuru ni uzima wa wanadamu. Na katika Zaburi 56 mlango mstari wa 13, Biblia inasema kwamba amenikomboa kutoka kwa mauti na amezuia miguu yangu isijikwae, ili nitembee mbele ya Bwana katika nuru ya maisha. Haleluya. Wakati uzima wa Bwana uko ndani mwetu, tunaweza fanya mambo yote. Tunaweza enda shambani, tunaweza enda kazini, tunaweza enda shuleni, tunaweza fanya shughuli zetu zote kwa sababu ya uzima ama pumzi ya Yesu iliyo ndani mwetu. Haleluya. So tunafurahia Yesu alikuja kama nuru yetu. Alikuja kutupa nguvu, alikuja kutupa uzima Ili tuendelee kumtumikia. Haleluya. Ili tuendelee hata kufanya shughuli ambazo tunastahili kuzifanya kila siku. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni kwamba Yesu alikuja ili atupatie neema na ukweli. Alikuja ili atupatie neema na ukweli, ama tushiriki katika neema yake na ukweli wa neno lake. Kulingana na Yohana 1 mstari wa 14 nasema kwamba neno alifanyika mwili na akakaa katikati ya wanadamu. Tumeona utukufu wake kama wa mwana pekee wa Mungu. Haleluya. Utukufu wake kama wa mwana pekee wa Mungu. Utukufu wa Yesu ulionekana vile alikuja duniani. Aliponya watu, alifufua wafu, alijumulisha chakula, akafanya mema popote alipoenda. Haleluya. Mapepo yakaacha watu, mapepo yakatimua yakaacha watu, watu wakapona. Hiyo ndio utukufu wa Yesu, hiyo ndio utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amejaa ukweli na amejaa neema. Hiyo neema tunashiriki ndani yake kama tumemjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Utakubaliana na mimi kwamba tangu uzaliwe ama tangu uokoke, kuna mambo mengine Mungu amekufanyia ambayo hata hauelewi vile ulishinda hayo mambo, hauelewi vile uliepuka ile shida yenye ilikuja kwako, hauelewi mambo magumu ambayo yalikupata vile ulishinda. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunakumbana na mambo mazito, tunakumbana na changamoto, lakini neema ya Mungu inatuwezesha kushinda. Bwana asifiwe. Neema ili Yesu alikuja na neema, na Yesu pia alikuja na ukweli. Sheria ilikuja na Musa, lakini neema na haki ilikuja na Yesu. Bwana asifiwe sana. So tunafurahia neema ya Mungu ambayo iko na sisi leo. Yesu alikuja ili tushiriki kwa hiyo neema. Alikuja ili tupate ushindi. Neema ya Mungu ni kama gari. Unapoingia ndani ya hiyo gari, linakupitisha kwa moto, linakupitisha kwa maji, linakupitisha kwa hali ngumu, na unapopita pale unamtukuza Mungu ukifurahia, kwa sababu ni hiyo, kupitia hiyo neema unapata ushindi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia Paulo alipokuwa katika huduma kwamba neema yangu inakutosha. Kwa sababu Paulo alikuwa amepitia changamoto mingi. Hakuna baadhi ya wahubiri ambao walipitia changamoto ngumu sana katika kazi yao ni Mtume Paulo. Haleluya. Paulo akamwomba Mungu amuondolee shida. Mungu akamwambia hapana, neema yangu inakutosha. Haleluya. Sema neema ya Mungu inanitosha. Bwana asifiwe. Kuna changamoto utapitia katika kumtumikia Bwana. Kuna mambo mengine magumu utapitia, lakini utashinda kwa sababu ya neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Mtu anapookoka, kuna kiwango cha neema kinakuja kwake, kwa sababu pia kuna kiwango cha Roho wa Mungu ama upako ambao unakuja ndani ya maisha yake. Na mtu anapoendelea kumtumikia Mungu, upako unaendelea kuongezeka, na upako unapoendelea kuongezeka, neema pia inaendelea kuongezeka. Haleluya! Neema ya kushinda mambo magumu, neema ya kufanya kazi ya Bwana inakuja juu yako Wakati unaendelea kudumu ndani ya Yesu, wakati unaendelea kwa maombi, wakati unaendelea kujazwa na Roho wa Bwana, neema pia inaendelea kuongezeka ndani yako. Haleluya. Yesu alisema kama unataka kuwa mwanafunzi wake lazima uchukue msalaba wako kila siku na umfuate. Haleluya. Neema ya Mungu inakuwezesha kuchukua msalaba wako kila siku na kumfuata Yesu. Msalaba maana yake ni mateso, ni mambo magumu. Chukua shida yako, leta kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Chukua shida yako, mfuate Yesu na utashinda katika jina la Yesu. Neema ya Mungu inakuwezesha kuchukua msalaba wako, kuchukua changamoto zako, kuchukua shida zako kila siku na kumfuata Yesu. Mtu aseme amen. Haleluya. Jambo la nne ni kwamba Yesu Kristo alikuja ili aponye waliovunjika moyo, aponye waliovunjika moyo. Katika Isaya 61 mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta niwaponye waliovunjika moyo. Haleluya. Nabii Isaya alikuwa anatoa unabii miaka 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, na wakati ule Wayahudi walikuwa katika utumwa. Wakati Isaya alikuwa anatoa unabii, walikuwa katika hali ya kukosa tumaini, walikuwa katika hali ya kusononeka, katika hali ya kufikiria kwamba Mungu amewaacha. Nabii Isaya akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta niwahubirie, niwaletee, niwaponye wale waliovunjika moyo. Haleluya. To heal the broken hearted. Haleluya. Sasa wale waliovunjika moyo inamaanisha yule ambaye